E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Rayvanny ameweza kukubali kwamba ni kweli amemtumia pesa Ostaz Juma na Musoma milioni 10. Sasa mimi nikaanza kujiuliza hapa kwamba hii haitaleta uhasama kati ya Rayvanny na Diamond kwa sababu Ostaz Juma na Musoma waga anamsema vibaya sana Diamond, yani ni hamkubali Diamond. Sasa Rayvanny kuonekana ni mtu wa karibu na ni mshikaji wa adui wa Diamond Platnumz, hii haitaleta picha mbaya kwa Diamond au ndo hivyo, mziki unahitaji heka heka, kwa hiyo Diamond anaelewa. So hapa Ostaz Juma na Musoma bwana ameposti hii video,
Msanii number one.
Na Musoma, na Musoma.
Kaka,
Kaka.
wallahi wabillahi watallahi na furaha sana.
Pamoja kaka.
Rayvanny,
Hatari baba.
siamini kweli, nimeamini wewe tajiri milioni 10 kutoka CRDB kuja kwa Ostaz Juma. Ah, Rayvanny.
Alafu tu akaja kaandika kwamba ukisikia umelala maskini na umeamka tajiri ndio kama hivi. Leo msanii mwenye kolabo nyingi za kimataifa Rayvanny amenisurprise kwa kunitumia kitita cha milioni 10. Ama kweli wasanii wakitoka ufotokopini wanapata mpunga wa kufa mtu. Wasanii matajiri hapa nchini kwa sasa ni Harmonize na Rayvanny tu. Hawa ndio wasanii wangu pendwa na wanaofanya vizuri zaidi kwa sasa. Rayvanny amejitokeza hapa kwa Ostaz Juma na Musoma akatia comment kwa kuweka emoji za kucheka cheka, akaweka pia emoji ya moto moto. Sasa kwa kucomment, lakini pia Rayvanny amelike kwenye hii post ya Ostaz Juma na Musoma, it means kwamba ni kweli jamaa akafanya. Huyu akaja akasema Rayvanny huyu anaimba kila siku, Harmonize namba 1 leo, leo imekuwaje tena? Kwamba Rayvanny huyu anaimba kila siku, Harmonize namba 1 leo imekuwaje tena? Yakaja sasa kwamba Rayvanny wazazi wako nao wanapata wanachokitaka. Kwamba wazazi wako pia wanapata wanachotaka. Usiendekeze sifa wakati mama yako yupo anauza mboga za majani sokoni pale. Misifa ya kipuuzi tu. Anasema sio mpango, au unampa huyu pesa kila siku, matusi anatukana watu wai. Huyu akaja akasema kwamba kabla sijasema chochote naomba mnikumbushe mliosema wazee wote wana busara. Huyu akaja akasema pia kwamba nilijuaga huyu mzee ni tajiri, kumbe ni njaa tu. Kwa sababu kwamba kuna dalili hii nchi inapitia currency depreciation. Anasema haiwezekani leo milioni 10 ni kama mtu katoa 100,000. Hii ndo alikuwa anamaanisha mporomoko wa uchumi, eh? Ndo inaitwa hivyo currency depreciation. Haya. Anasema kwamba haiwezekani leo 10 million ni kama mtu katumiwa 100,000. Sio hivyo tu. Anasema I had 20,000 today ambako nilikwenda kununua viazi vitamu fungu moja. Anasema kwamba kuku mmoja na 10,000 tena kwamba na kuku mmoja wa 10,000 tena broiler. Anasema nyanya chungu, kitunguu maji, parachichi, nyanya tena za jelo. Anasema kwamba nauli ya bodaboda nikarudi na 2,000 change. Kiuchumi hii sio sawa. Niliona clip ya mzungu mmoja kachange kama dola pound 3,000 kapewa milioni 6 hadi mwenzake kwamba wenzake wakawa wanamuita milionea. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kiuchumi nchi inapitia mshuko wa kiuchumi kwa sababu milioni 10 kwa sasa inaonekana kama laki. Anasema alikuwa na 20,000 akaenda sokoni akanunua tu viazi vitamu fungu moja, kuku mmoja tena broiler, nyanya chungu, nyanya, kitunguu maji, parachichi, nyanya tena za jero. Anasema kwamba na nauli ya bodaboda akarudi na 2,000 change.
Huyu akaja akasema yani Waarabu wa siku hizi bwana wamechoka sana kama hii okay. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama pesa katuma lakini ana wasiwasi kama muamara hautarudi ama hana nuru tena. Haya bwana, so ndo hivyo.